La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu.
Mume wangu. Mume wangu.
Uzuri mke wangu, hebu njoo hapa ukae chini tuzungumze, inshallah khairi kubwa itapatikana inshallah.
Bismillah.
Haya mke wangu, unakuwa una jambo gani kubwa mno ala adhimi kabisa na kusikiliza inshallah.
Hivi maisha hayo wewe umeridhika nayo kabisa?
Maisha gani ya mke wangu naishi?
Haya tunayoishi wewe umeridhika nayo?
Kwa nini nasema hivyo mke wangu?
Kula kwetu hapa shida, kuvaa shida, kila kitu mundani tabu. Hebu niambie maisha haya mpaka lini?
Wangu, unapozungumza swala la njaa na kuona mtu wa ajabu sana mke wangu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal subila aljamala, inshallah tumtegemee yeye, tujiweke kwake yeye, tujibane kwake yeye, kila kitu kitafanikisha yeye, ataweza yeye kila kitu biiznillah inshallah.
Bila kufanya kazi, kila saa wewe na kitabu, kitabu na wewe, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Na wakati umeambiwa hata huko watu unaambiwa hivi, swalini kwa pamoja. Mkitoka na hapo sambatikeni mkatafute riziki.
Mungu anasema hivi, Mwarabu mmoja Mswahili anasema la tapaparu, tusipapalike, inna Allaha la yuhibbu al-mutapappirina, hakika Mungu hampendi mtu mwenye papapala. Kwa mke wangu usiwe na papala, Allah ataleta inshallah, tumtegemee Mungu inshallah.
Mimi siwezi maisha siyawezi. Kwa maisha hayo bwana mimi uvumilivu umenishindwa.
Nakufuru mke wangu, nakufuru wallahi.
Uvumilivu alishindwa ng'ombe hatimaye akaota nundu. Mimi siwezi maisha.
Mke wangu nakufuru mke wangu.
Hapana. Acha nikufuru.
Allahu akbar, Allah subhanallah.
Siwezi. Allah hapana. Siwezi baba. Naondoka. Sijaua, sijaua.
Subhanallah.
Kwetu nilikuwa nakula, navaa na siwezi.
Mke wangu Allahu akbar, Allahu akbar.
Hapana, sijaua, sijaua. Sijaua, siwezi.
Mambo ya siri haya mke wangu yanaonekana kweli mke wangu.
Siwezi. Niache, sijaua, sijaua.
Mke wangu anaenda wapi jamani?
Sijaua, sijaua. Inshallah Allah atanileta.
Mke wangu hapana, mambo ya siri ya kuongea, wallahi ya kuongea, mbona umejahasusi mke wangu mtaaluka kwa hapana. Njoo mke wangu, unaenda wapi sasa mke wangu jamani, mke wangu?
Siwezi, siwezi. Hapana, hapana.
Tuongee ndani.
Uzalilishwe mwenyewe peke yako. Inshallah Mungu ataleta.
Allahu akbar. Mke wangu.
Uzalilishwe kodi. Tukifukuzwa utatolewa nguo zako mwenyewe, sio na mimi.
Asa unaenda wapi mke wangu?
Naondoka kwetu, nimeua, nimeua.
Unaenda wapi mke wangu?
Kwetu nilikuwa siri, nilikuwa siri, nilikuwa sivai.
Inshallah Allah atamleta inshallah.